Ushirika, oye, oye, tujenge uchumi pamoja, oye, oye. Tume ya Maendeleo ya Ushirika Tanzania TCDC ni taasisi ya serikali iliyoundwa kwa lengo la kuhamasisha na kusimamia maendeleo ya ushirika nchini.
Mtazamaji wa makala za Ushirika Mpya zinazoandaliwa na Tume ya Maendeleo ya Ushirika, karibu tena katika makala ya ushirika ambayo inaangazia upatikanaji wa pembejeo kupitia vyama vya ushirika hapa nchini. Ushirika ni miongoni mwa nyenzo muhimu ambazo zimekuwa zikitumika katika kutoa huduma za kilimo, masoko na upatikanaji wa pembejeo kwa wakulima.
Serikali pia itaendelea kuimarisha vyama vya ushirika vya wakulima, wafugaji, lakini pia wavuvi, vikiwemo vya ushirika wa kilimo na masoko, yani AMCOS, na kuanzisha vipya pale inapohitajika. Tunataka vyama vinavyoweza kumsaidia na sio kumnyonya mkulima. Maelekezo yangu nilishatoa kwa Mheshimiwa Waziri wa Kilimo, sitaki nirudie makosa ya huko nyuma ya vyama vya ushirika.
Pembejeo ni kati ya bidhaa muhimu zinazohitajika na kupatikana kupitia vyama vya ushirika, ikiwa ni pamoja na mbolea, mbegu, viuatilifu, huduma za ugani, mikopo na elimu inayowezesha wakulima kuboresha utendaji wao katika uzalishaji.
Ushirika kama moja ya eneo ambalo Wizara ya Kilimo inalisimamia kupitia vyama vya ushirika, imekuwa na jukumu la kuhakikisha kwamba pembejeo zinamfikia mkulima kwa wakati na kuhakikisha kwamba wakulima pia wanazingatia matumizi sahihi ya pembejeo kwa kushirikiana na maafisa ugani ambao wako chini ya halmashauri na serikali za mitaa. Kwa msimu wa 22/23 vyama vya ushirika vimefanya kazi kubwa sana ya kuhakikisha kwamba pembejeo zinapatikana kwa wakati na kusambaza kwa wakulima kama ambavyo inaelekezwa na serikali kupitia Tume ya Maendeleo ya Ushirika ambayo ndio wasimamizi wakuu wa vyama vya ushirika nchini. Kwa mfano, katika zao la pamba tumeona namna ambavyo vyama vinasaidia serikali kuhakikisha kilimo kinakuwa kwa 10% ifikapo mwaka 2030, kuhakikisha kwamba wakulima wote wa pamba wanapata madawa. Lakini vile vile kwenye tumbaku tumeona vyama vya ushirika vimekuwa vikifanya kazi kubwa ya kuhakikisha kwamba pembejeo zinazohusiana na zao la tumbaku zinapatikana na kusambazwa kwa wakulima. Mathalan, msimu huo wa 22/23 zaidi ya bilioni 449 zimepitia kwenye vyama vya ushirika ikiwa ni sehemu ya usambazaji wa pembejeo, na ambavyo kimsingi tumeweza kuona hata kwenye mazao mengine kama korosho na mazao mchanganyiko ambayo kimsingi uratibu wake unakuwa mgumu, lakini vyama vya ushirika vimeweza kuwafikia wakulima na kusambaza pembejeo. Eneo la pembejeo kwenye ushirika limekuwa likiratibiwa vizuri sana chini ya uratibu wa Tume ya Maendeleo ya Ushirika kwa kushirikiana na warajisi wetu ambao wako mikoani, lakini pia na maafisa ushirika ambao wanasimamia vyama vya ushirika katika ngazi ya wilaya.
Mkoani Iringa, ushirika umekuwa ni chachu ya tija na manufaa yanayochangia katika kuongeza tija ya uzalishaji kwa wakulima.
Mkoa wa Iringa tuna jumla ya vyama vya ushirika 178. Kati ya hivyo vyama vya ushirika vya akiba na mikopo ni 63. Kwa hiyo vyama 165 vilivyobakia ni vyama vya ushirika wa mazao, yani AMCOS. Vyama hivi vinapatikana katika halmashauri za wilaya tano. Halmashauri ya Manispaa ya Iringa, halmashauri ya wilaya ya Kilolo, halmashauri ya wilaya ya Iringa, Iringa DC, halmashauri ya wilaya ya Mufindi na halmashauri ya wilaya ya Mafinga. Katika halmashauri hizi, halmashauri ya wilaya Mufindi imekuwa specialized katika zao la vyama vya ushirika vya kilimo vya chai, ambavyo vyama vingi vinazalisha zao la chai. Lakini katika hizi halmashauri wilaya nne zilizobakia vina mazao mchanganyiko ambayo ni mahindi, mpunga, tumbaku, alizeti na ufuta. Tuna vyama vya ushirika ambavyo tunaendelea kuvihamasisha na tumevianzisha katika hizi halmashauri zote, vyama vya ushirika vya mboga mboga na matunda. Mpaka sasa hivi tumefanikiwa kuhamasisha na kuanzisha vyama vya ushirika vya mboga mboga takribani vyama 6 ambavyo tayari tumeshavisajili na wanachama wake wameshaanza shughuli za uzalishaji. Kwa hiyo tunategemea kuendelea kuhamasisha katika kupata wigo, kutanua wigo wa vyama vingine. Lakini tuna vyama vingine vya aina tofauti. Kuna vyama vya umwagiliaji katika eneo la Pawaga ambavyo umwagiliaji wa mpunga kwenye skimu kule, ambao ni skimu kubwa sana katika taifa. Lakini vile vile tuna vyama vya ushirika wa nyumba na vyama vingine vya vijana na wanawake. Kwa hiyo tuna mchanganyiko wa vyama vya ushirika tofauti tofauti ambavyo jumla yake vinajenga vyama 178.
Huduma za upatikanaji wa huduma za pembejeo mkoani Iringa umekuwa ukiendelea kuboreshwa kupitia jitihada mbalimbali zinazofanywa na kusimamiwa na serikali.
Mwaka msimu uliopita, mwaka 22/23 wa kilimo, mkoa wa Iringa ulifanya vizuri kusambaza mbolea ya pembejeo kwa vyama wanachama kama ulivyoeleza hapo mwanzo. Kwa nini? Kwa sababu kwanza tulijipanga mapema. Mahitaji ya wanachama yalipatikanika kuanzia mkulima mmoja mmoja, yakakusanywa, yakapelekwa kwenye chama, chama husika kikapeleka kwenye vyama vikuu na miradi ya pamoja. Lakini la pili ni uwezeshaji wa upatikanaji wa ukomo wa madeni ambao ulitayarishwa mapema na kuweza kupata benki guarantee au LC kwa jina la kitaalamu, na zile kampuni ambazo ziliingia mikataba kwa ajili ya kusambaza mbolea ya ruzuku. Kwa sababu mfumo wa mbolea ya ruzuku unaratibiwa na TFRA, Tanzania Fertilizer Regulatory Authority. Wenyewe ndio wenye mamlaka kuweza kuratibu mfumo wote wa mbolea ya ruzuku. Pamoja na changamoto ambazo zilijitokeza mwaka jana kwenye mfumo wa ruzuku, lakini bado mkoa wa Iringa ulifanya vizuri sana, na nadhani katika nchi nzima ilitokea ni kaiser role model, kwa sababu wakulima waliandaliwa mapema, walipewa elimu mapema na walijisajili mapema. Kila mkulima au mwanachama alikuwa na kitambulisho chake. Kwa hiyo hii mbolea ya ruzuku ilipofika haikuwa shida kuwapata wale wanachama au wakulima ambao wamejisajili. Kwa hiyo ilisaidia sana kuweza kuona kwamba upatikanaji wa mbolea ya ruzuku katika mkoa wa Iringa unafanikiwa kwa kiasi kikubwa. Kwa hiyo siri ya hiyo ni kwamba sisi katika mkoa wa Iringa, pamoja na changamoto zilizotokeza kwenye mfumo, tuliweza kufanikiwa kwa sababu tuliandaa mapema kwa kutumia mifumo yote ya serikali, kwa kushirikiana na serikali ya mkoa, taasisi za kilimo, TFRA, vyama vyenyewe vya ushirika, Wizara ya Kilimo, Tume ya Maendeleo ya Ushirika na wadau wengine, kuweza kuhakikisha kwamba wakulima wetu wanajisajili kwanza kwenye mfumo na kupata vitambulisho. Lakini cha pili, mahitaji ya wakulima ya kwa kila mkulima yanapatikanika kwa wakati. Tatu, kuweza kutafuta hizo source of funds kutoka kwenye taasisi za fedha na michakato yote ya kiushirika, kwa mfano upatikanaji wa ukomo wa madeni kwa wakati na kuhakikisha kwamba taratibu zote zinafuatwa za kuweza kuhakikisha kwamba mkulima anapata pembejeo yake kwa wakati.
Tunalima tukitumia mbolea ya ruzuku. Mbolea ya ruzuku inafanya vizuri. Mwanzoni tulikuwa tunashindwa kwa sababu ya bei za mbolea, lakini tangu tumejiunga na ushirika, ruzuku ilipoingia, mara ya kwanza tunapolima na gharama ile ya mbolea tulikuwa tunatumia pengine mfuko mmoja tu umeshindwa kununua, lakini sasa tuna uwezo hata wa kununua mifuko mitatu hata minne, nikalima eka 2 mpaka 3, na nina uwezo hapo wa kuvuna hata gunia 60 hata 50, lakini kwa kiwango cha chini kwa sababu ya pengine vitendea kazi au kwa kutokujua matumizi ya mbolea. Na elimu kama inazidi kupita vijijini, watu watanufaika sana kupitia mbolea ya ruzuku na vyama vya ushirika. Kwa kweli chama cha ushirika kinasaidia kwa sababu mbolea tunazipata kwa wakati. Sasa ukipata mbolea kwa wakati, una uhakika wa kulima na kuvuna kwa wakati. Mbolea zilipokuwa hazipatikani, unaweza ukalima lakini ukashindwa kutunza. Kama mama umelima lakini ukashindwa kutunza, ukapata pengine gunia 2 tu, hakuna biashara sasa hapo, hautauza, hautapata chochote, kwa sababu unapolima na mbolea na kuvuna kwa kutumia mbolea za ruzuku, watoto wanaenda shule, we mwenyewe unamudu maisha ya pale nyumbani kiuhakika.
Na hizi ni dondoo za ushirika. Ijue misingi ya ushirika. Msingi namba 1, wanachama wa hiari na ulio wazi. Msingi namba 2, demokrasia. Msingi namba 3, ushiriki wa wanachama katika shughuli za kiuchumi. Msingi namba 4, uhuru na kujitegemea. Msingi namba 5, elimu, mafunzo na taarifa. Msingi namba 6, ushirikiano miongoni mwa vyama vya ushirika. Msingi namba 7, kujali jamii. Dondoo hii imeletwa kwenu na Tume ya Maendeleo ya Ushirika. Chama Kikuu cha Ushirika Iringa Farmers IFCO, miongoni mwa huduma wanazotoa ni pamoja na usambazaji wa pembejeo kwa wakulima, hususan vyama vya msingi vya ushirika yani AMCOS.
Kwanza kabisa hali ya usambazaji wa pembejeo kwa maana ya mbolea, mpaka sasa chama inaendelea kupambana kuhakikisha kwamba vyama vyake wanachama na wakulima wote kwa ujumla ambao wananufaika na vyama vya ushirika kwa mkoa wa Iringa wanaendelea kupata hizi pembejeo kwa maana ya mbolea kwa uhakika zaidi, na haswa ukizingatia chama kikuu sisi tunasambaza mbolea hizo Huko kwenye vyama vya msingi ambako ndo kwenye wakulima wenyewe. Na wakati tunaanza hili jukumu la kusambaza hizi pembejeo kwa maana ya mbolea, rasmi kabisa tulianza taratibu taratibu. Tulianza na tani ambazo zilikuwa hazifiki hata tani 1000 mwaka wa kwanza, lakini mpaka kufika msimu uliopita tulifanikiwa kusambaza tani 2500 kwa maana ya vyama vyote vya ushirika ambavyo vipo katika mkoa wa Iringa. Na kwa msimu huu tumejipanga kuhakikisha kwamba tuna uwezo wa kufikia walao tani 5,000 za mbolea ili kuendelea kupunguza hii changamoto ya upatikanaji wa mbolea kwa wanachama na wakulima wote kwa ujumla. Kwa hiyo tunafahamu kwamba kama chama tunafahamu kwamba tatizo la upatikanaji wa hizi mbolea ni changamoto kubwa haswa kwa wakulima, lakini tunaendelea, chama kinavyoendelea kukua basi kinaendelea kuongeza mahitaji yake, na pengine tunategemea kwamba miaka michache baadaye basi chama kitakuwa kina uwezo wa kusambaza mbolea kwa kadri ya mahitaji yote ya wakulima wanaopatikana kwa mkoa wa Iringa.
Kwenye chama cha ushirika Mgalo AMCOS, mpaka sasa tuna aina tatu za mbolea, ambayo ya kwanza ni DAP, inauzwa kwa bei ya ruzuku 74,335.50. Mbolea nyingine ni urea, yenyewe inauzwa bei ya ruzuku ni 64,336. Na mbolea ya tatu ni SA, yenyewe inauzwa ni 44,335.36. Chama chetu kinahudumia vijiji vingi sana, naweza nikasema ni karibu tarafa nzima. Wananchi wanategemea huduma kubwa hapa, kwamba wakifika hapa hawawezi kukosa huduma. Lakini kwamba masharti yetu ni kwamba mkulima anapohitaji mbolea au pembejeo tunazoziuza, lazima afike akiwa na namba ya ruzuku au namba ya mkulima pamoja na simu na namba ya simu aliyojiandikishia wakati anapata namba ya ruzuku. Akiwa na hivyo vitu viwili ndipo anaweza kuhudumiwa, kwa sababu mfumo huu umebadilika kidogo mwaka huu. Mwaka jana ilikuwa tu namba ya ruzuku, ukimuingiza kwenye mfumo basi anachukua tu mbolea, message itamkuta huko aliko hata kama ametumwa. Lakini mwaka huu ni tofauti kidogo. Mkulima wakati huo lazima awepo hapo hapo akiwa na namba na simu iwe hewani kabisa, ndipo anaweza kuhudumiwa. Lakini anaweza kawa na namba ya ruzuku, line alipoteza, huduma hawezi kupata. Kwa hiyo tumewaelekeza, wengi wameshaelewa saizi, hatupati shida sana. Mwanzoni wakulima walipata changamoto sana.
AMCOS yetu ipo chini ya chama kikuu cha ushirika mkoa IFCU, Iringa Farmers Cooperative Union. Sisi tunajishughulisha na masuala ya kilimo, hususa ni kilimo cha mahindi na viazi. Lakini pia tunanufaika kutoka chama kikuu cha ushirika na mbolea za ruzuku. Kwa mfano hizi mbolea ambazo tumeletewa wakati huu, sisi kama chama na sisi tunazo hapa. Hizi mbolea tunaletewa na chama kikuu, alafu sisi tunauza kwa wanachama, lakini pia tunawauzia na watu wengine ambao wapo nje na chama. Kwenye mfumo wetu wa chama sisi huwa tunakutana, tunaweka hisa. Zile hisa ambazo tunakutana tunaweka, ukifika ule msimu wa mbolea, basi tunaziangalia zile hisa ambazo kila mwanachama amezikusanya, tunalipia kwenye mbolea. Tukishalipia zile hisa, basi wanachama wangu wanachukua zile mbolea sasa, wanaenda kuzitumia, wanalipa ndani ya miezi 6, wakati sisi huku tunakuwa tumeshalipa kesh chama kikuu. Na mara nyingi sana hisa unakuta ni chache, hazitoshi, lakini ambacho tunakifanya kwenye faida zile ambazo tunazipata kupitia kwenye mbolea, huwa tunaongezea ili mwanachama aweze kunufaika na ile mbolea ya mkopo. Ndivyo tunavyofanya. Kwa hiyo shughuli kubwa kabisa sisi tunafanya hivyo. Mafanikio kweli tumeyapata, naweza nikasema ni makubwa, kwa sababu mafanikio ya kwanza kama hivi mwanachama wetu anapewa mbolea ya mkopo alafu anaendelea kulipa ndani ya miezi 6. Ni moja ya mafanikio. Lakini pia sisi kama chama ninavyozungumza sasa hivi, sisi hapa tulikuwa tuna ghala, lakini tumeshanunua kiwanja kwa ajili ya kuweza kujenga ghala. Lakini si hilo tu, Kuna manufaa mengine ambayo sisi tunayapata kupitia IFCU. Kwa mfano, msimu uliopita tumeletewa mbegu ya mahindi lishe, tumelima, na baada ya kulima wanachama wamepata kipato cha kila mmoja mmoja binafsi, lakini sisi kama chama pia tulilima, fedha ambayo tumeipata mpaka sasa hivi tuna ratiba ya kwenda kununua shamba la chama.
Binafsi ninaona ina manufaa, imenipunguzia usafiri kwenda kufata kupanda gari unatumia hela. Kwa hiyo imetupunguzia usafiri na kuweza kupata huduma mapema, maana unatoka nyumbani unachukua mbolea, unachukua hela yako, unachukua mbolea, haraka unafika shambani. Lakini zamani unapofata ile mbolea, siku hiyo inapotea bure, hakuna kazi utakayoifanya ambayo inayoweza kukuingizia kipato kwenye mashamba yako. Mpaka ukifanya leo, ukifata mbolea lazima ukafanye kazi kesho. Lakini leo sasa hivi tunapata mbolea leo leo, naenda nayo shambani, nafanya kwa umakini. Maana ipo ya 64 na ipo ya 74. Dapo 74, 64 ni ile ya kukuzia kama yolea. Kwa hiyo hizo bei tunaona kama zipo chini zaidi kuliko tukienda kwenye maduka ya binafsi, kule wana bei zao.
Na hizi ni dondoo za ushirika. Dondoo za ushirika kuhusu makisio ya mapato na matumizi ya chama cha ushirika. Kwanza, kila chama cha ushirika kitapaswa, isipokuwa kama mrajisi ataelekeza vinginevyo, kuwasilisha makisio ya mapato na matumizi ya kipindi cha mwaka wa fedha unaofuata kwa ajili ya kuidhinishwa na mrajisi kama atakavyoelekeza, na makisio husika yatapaswa kuwasilishwa miezi miwili kabla ya kuanza kwa kipindi kinachofuata. Pili, chama cha ushirika hakitapaswa kufanya matumizi yanayozidi yale yaliyoainishwa kwenye makisio na kuidhinishwa na mrajisi. Na tatu, bodi inaweza kurekebisha makisio ya mapato na matumizi ya chama cha ushirika endapo ukubwa wa shughuli unahitaji kufanya hivyo na kuyawasilisha kwa mrajisi kwa ajili ya kuidhinishwa. Dondoo hii imeletwa kwenu na Tume ya Maendeleo ya Ushirika. Huduma za ushirika zimeenda mbali zaidi kuhakikisha kuwa wakulima hawakosi fedha za kununua pembejeo. Hivyo katika kutekeleza hilo, baadhi ya vyama vya ushirika vinaendesha ushirika wa akiba na mikopo yani SACCOS katika ushirika wa kilimo na masoko yani AMCOS, na wakulima wanapata pembejeo ya mbolea za ruzuku kwa urahisi.
Hapa tuna SACCOS, lakini ndani ya ofisi hii moja pia tuna kitu kinaitwa AMCOS. SACCOS ni chama cha ushirika cha kuweka na kukopa. Kwa hiyo mkulima akifika kwenye SACCOS ana uwezo wa kupata fedha ambayo inaweza kumsaidia kupata pembejeo, lakini pia kupata fedha ya kumsaidia hata mambo mengine pia. Lakini wakati huo huo mkulima, kumbuka mkulima anazalisha mazao. Sasa mazao atakayozalisha inaweza kuwa ndio dhamana yake. Kwa mfano akipata mahindi akapeleka SACCOS, AMCOS akipokea, maanake AMCOS inaweza kumdhamini kwamba kupata mkopo SACCOS. Kwa hiyo akipata fedha SACCOS, maanake mazao ambayo anayo ndio yanamdhamini kupata, yani kwamba ana uwezo wa kulipa kupitia mazao ambayo anaweka AMCOS. Kwa ndio uhusiano hapo unapokuja kati ya AMCOS na SACCOS.
Kwa kweli tunafaidika mbolea kwa sababu zinakuja kwa wakati. Ni tofauti na huko nyuma, tulikuwa tunachelewa kupata mbolea, pia ilikuwa bei ni kali, lakini kwa sasa hivi mbolea tunapata kwa unafuu. Na isitoshe tulikuwa tunafata mbolea mbali, Mafinga, Ifunda. Kwa hiyo unaweza ukaona wakati mwingine unapata, unakuwa na badala ya kuwa na mifuko mitatu, unakuwa na mfuko mmoja ambao hausaidii kitu chochote. Lakini sasa hivi tunapata mbolea kwa wakati na tunaweka mbolea, tunapata mazao mengi ya kutosha.
Hata pale inapotokea mkulima amekosa fedha za kununua pembejeo, hususani mbolea za ruzuku, bado ushirika umekuwa kimbilio, kwani mazao yake humdhamini kupata mbolea, na pale mazao yanapouzwa fedha hulipa kiwango kinachohitajika.
Nikisha lima yale mazao, sina fedha za kuweza kununulia mbolea. Nachukua mahindi, nawaambia jamani, mimi nina mahindi haya, mimi naomba mnipe mbolea. Haya mtauza, mtabadilisha, zitakuwa pesa. Mimi nitapewa mbolea, nitakwenda shambani kuendelea na kazi. Hicho mimi naonaga ninapata huduma, sinyimwi, sina masharti kama kule kwenye maduka mengine.
Oye, oye. Tume ya Maendeleo ya Ushirika Tanzania TCDC ni taasisi ya serikali iliyo.
Katika udhibiti na kuhakikisha kuwa wakulima wanapata pembejeo ya mbolea ya ruzuku, hatua madhubuti zinafanyika na vyama vya ushirika vimekuwa bega kwa bega kusimamia wakulima wanapata huduma hizo, ambapo mkulima anapowasilisha namba yake ya usajili wa mbolea ya ruzuku katika chama cha ushirika anapata ujumbe wa simu na namba inayomwezesha kupata mbolea.
Mwenye namba yake ndiye atakayepewa, kwa sababu mpaka irudi ile, kuna namba anayo. Ukishaingiza tu ile namba yake ya mkulima, kuna namba ambayo inakuja kwenye simu yake. Ile sasa ndio ndio inampa unania kupata mbolea. Kwa hiyo kama ile namba ameleta sio ya kwake, hatapata nini? Hatapata namba ya siri ambayo inakuja, ambayo atampa ule muuzaji ili aweze kupata mbolea. Kwa hiyo mfumo wa mwaka huu umeboreshwa vizuri, ambao kila mtu anapata haki yake, hakuna udanganyifu.
Mambo ya muhimu ya kuzingatia ili waweze kupata mbolea za ruzuku. Kwanza, kitu cha kwanza inatakiwa mwanachama awe tayari alishajisajili kwenye mfumo wa namba za NIDA. Alafu pili, au alishajiandikisha na idadi za ekari ambazo yeye anahitaji kulima. Alafu pia ile namba aliyojiandikishia lazima awe nayo, kwa sababu mfumo uliopo sasa hivi ni mzuri, kwa sababu umetupunguzia. Msimu uliopita kuna watu walikuwa wanalalamika kwamba wanaibiwa mbolea, lakini mfumo uliokuja sasa hivi hakuna mtu anayeibiwa, kwa sababu namba asili inajitokeza kwenye simu yake. Kwa maana hiyo anavyoenda kununua ile namba aliyojiandikisha inatokea kwenye simu yake. Yaani yule muuzaji akishaingiza taarifa ile namba inatokea, na ikishatokea basi ndio inamthibitishia kwamba umenunua mbolea. Hiyo imekuwa kidogo imetuletea udhibiti mzuri kwa wale ambao walikuwa wanakadiria namba wanaiba, mwisho wa siku wanaenda kuchukua mbolea za mtu ambaye hajanunua. Naambiwa tu simu yako imethibitisha umeshanunua mbolea, kumbe hajanunua. Lakini walivyoleta mfumo huu umedhibiti wezi wa mbolea sasa hivi waliokuwa wanatuibia kwenye namba zetu.
Na hizi ni dondoo za ushirika. Ijue misingi ya ushirika. Msingi namba 1, wanachama wa hiari na ulio wazi. Msingi namba 2, demokrasia. Msingi namba 3, ushiriki wa wanachama katika shughuli za kiuchumi. Msingi namba 4, uhuru na kujitegemea. Msingi namba 5, elimu, mafunzo na taarifa. Msingi namba 6, ushirikiano miongoni mwa vyama vya ushirika. Msingi namba 7, kujali jamii. Dondoo hii imeletwa kwenu na Tume ya Maendeleo ya Ushirika. Aidha, udhibiti wa ubora wa pembejeo ni miongoni mwa vipaumbele vya vyama vya ushirika ili kuhakikisha kuwa mkulima anatumia mbolea zenye viwango bora na zinazopatikana kutoka vyanzo vya uhakika.
Kwenye swala la kusimamia ubora, kwanza kabisa chama kikuu kinaanza kusimamia ubora kuanzia kwenye chanzo ambako sisi tunachukua hizi mbolea. Lazima tutafute chanzo ambacho ni cha kuaminika, ambacho tuna uhakika kwamba hawa kweli ni wazalishaji ama ni wasambazaji wa mbolea ambazo ziko bora kabisa, na sisi wenyewe tayari ambazo tumeshazifanyia utafiti wetu. Kwa hiyo hatufanyi kazi na kila aina ya wasambazaji. Sisi tuna wasambazaji special ambao tunafanya nao kazi, ambao tayari mbolea zao wakulima wameshazijaribu na wameshaona tayari zina mafanikio kwa kiwango kikubwa. Kwa hiyo namna ya kudhibiti ubora sisi tunaanzia kwanza huko. Lakini baada ya kuchukua mbolea kwenye hayo makampuni, maanake kitu kinachofuata hapo ni namna usafirishaji utakavyokuwa, kwa sababu katika kudhibiti ubora pia ubora unaweza ukapungua Kipindi hichi cha usafirishaji tu kutoka huko kwenye maghala ya hiyo kampuni ambayo inasambazia mbolea mpaka kuja huku kwetu sisi kwa watumiaji wa mwisho. Kwa sisi tunachokifanya tunatumia watu maalum ambao ndio tunakuwa tunaingia nao mkataba kwa ajili ya kusafirisha hizo mbolea. Kwa hiyo tunatumia mfumo huo. Lakini pia mbolea hizo zikishafika kwetu sisi kwanza tunawafundisha, tunawaelekeza na kuwafundisha wakulima wetu ama viongozi wetu wa AMCOS ambao haswa ndio wanaozipokea hizo mbolea, namna bora ya kuhifadhi hizo mbolea, lakini pia namna bora ya matumizi ya hizo mbolea.
Nilipoanza na mbolea za ruzuku hizi, wakati kabla sijaanza na mbolea za ruzuku nilikuwa napata gunia hizi tatu, lakini baada nilipoanza na mbolea za ruzuku za ushirika, sasa hivi napika gunia 10, 13. Mpaka kwa mwaka huu mpaka sasa hivi nina gunia 20 zipo ndani.
Hizi pembejeo zinakuja kwa sababu ya muungano wetu. Hawawezi kuleta pembejeo kwa sababu ya mtu mmoja mmoja, kwa sababu ni huduma ya watu wengi, ndio maana zinaletwa. Jana tumepata mifuko 200 mbolea ya kupandia mifuko 100 na SA mifuko 100. Mpaka saizi ninavyoongea mbolea imebaki kidogo sana, na chama chetu kimezungukwa na vijiji ambao wanatutegemea, na kulingana na ubora wa bidhaa zetu zimekuwa zikifika na kuondoka, ziko vizuri sana, tunashukuru.
Na mnapouza pamoja, ina maana mnauza kwa bei zaidi kuliko kuuza mmoja mmoja mitaani humo wanapita walanguzi wananunua kwa bei ndogo, afu vile vile wanapima ndoo kubwa. Kwa hiyo mkiuza pamoja mnapima kilo, kwa hiyo faida ipo kubwa sana. Kwa hiyo nawashauri watu wajiunge, wakulima wajiunge kwenye chama, kwenye vyama vya ushirika, yaani wachague chama chochote, ikiwezekana hata kama hawavipendi hivi vyama ambavyo vipo, waunde chama chao. Kwa kweli ndani ya chama cha ushirika kuna faida kubwa.
Wito wangu ni kwamba ni wase wanaushirika na wakulima wote kwa ujumla katika mkoa wa Iringa kwamba kutumia fursa hii ya Mheshimiwa Rais wetu Samia Suluhu Hassan kutoa mbolea ya ruzuku, kutumia fursa hii vizuri, kwa sababu mbolea ya ruzuku ni kwamba serikali imeingiza fedha zake pale na bei ya mbolea imeshuka. Maana yake ni kwamba sasa wakulima watumie mfumo huu kwa ajili ya kutumia mbolea hizo ruzuku kuongeza tija ya uzalishaji. Lakini cha pili ni waombe wakulima wote na wanachama na washirika wale ambao mpaka muda huu hawajajisajili waende kujisajili kwenye mfumo ili kupata hizo pembejeo za ruzuku ambazo zitawasaidia kwenye kilimo kuongeza tija. Mvua zimeshaanza kunyesha, huu ni msimu wa kilimo. Kwa hiyo kama yupo mtu ambaye huko nyuma kuweza kujisajili kwa sababu moja mbili tatu, basi atumie mfumo huu wa ruzuku, kwa sababu mfumo huu wa ruzuku utasaidia pembejeo kupatikana kwa wakati na kuweza kuratibiwa na kujua mahitaji ya wakulima wote na wanachama wote kuweza kupatiwa pembejeo za ruzuku hizo ambazo zinaweza kuongeza tija katika mazao wanayolima kwa katika maeneo yote ya mkoa wa Iringa.
Tumejipanga vizuri kupitia ofisi zetu za mikoa kuhakikisha kwamba vyama vya ushirika vyote vinajiendesha kibiashara, lakini moja ya component ya kujiendesha kibiashara ni kuhakikisha kwamba wanamhudumia mkulima kupitia mfumo wa pembejeo na mifumo yote ya ruzuku ambayo serikali imekuwa ikifikishia wakulima. Na sisi tunaunga mkono juhudi za Mheshimiwa Rais wetu Daktari Samia Suluhu Hassan ambaye kimsingi amekipa kipaumbele sekta ya kilimo kwa kutenga bajeti kubwa, lakini na kutoa nyenzo na vifaa vingi kwa ajili ya kuwezesha sisi wataalamu kuhakikisha kwamba tunahudumia wakulima.
Makala hii ya ushirika na pembejeo imeandaliwa na kuletwa kwenu na Tume ya Maendeleo ya Ushirika. Kwa taarifa zaidi za masuala ya ushirika, tembelea tovuti ya www.ushirika.go.tz pamoja na mitandao ya kijamii ya Tume ya Maendeleo ya Ushirika.
Maendeleo ya ushirika, oye, oye, tujenge uchumi pamoja, oye, oye, vyama vyetu vya ushirika, oye, oye, tujenge uchumi pamoja, oye, oye. Tume ya Maendeleo ya Ushirika Tanzania Ni taasisi.